Vipi hali kwanza kijana?
Nashukuru Mungu, fresh kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Una enjoy?
Na enjoy kabisa.
Full.
Full kabisa.
Sawa. Balama, sasa hivi unaitumikia Mashujaa FC. Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao kuna kipindi ligi kuu ya NBC ama ligi kuu Tanzania bara ulipata jina kubwa kwenye vilabu ambavyo uliwahi kuvichezea kabla ya kuingia Mashujaa kwa sasa. Nataka uniambie hali ilivyo hapa Kigoma, binafsi kwenye career yako kama footballer, unahisi uko sehemu salama kiasi gani?
Kwenye swala la mpira kila timu inakuwa iko tofauti. Na ukizungumzia nilikopita kwa mfano Yanga, huwezi kufananisha na Mashujaa, ni tofauti, lakini mchezaji nitakiwa uishi kutokana na mazingira jinsi yanavyoenda. Kwa sasa hivi kwa hapa nilipo Mashujaa naona na enjoy, na ndio maana nipo na nafurahia kuwepo hapa kwa sababu napata kile ambacho nakihitaji, na camp iko vizuri, tunaishi vizuri, na ukiangalia hilo ndio maana tunapata matokeo. Kwa hiyo ni timu ambayo najivunia kuwepo hapa.
Sawa. Nataka uniambie miongoni mwa vitu ambavyo hautavisahau ligi kuu ya NBC mpaka sasa, nikimaanisha mchezo ambao mpaka sasa hivi bado utabaki kwenye kumbukumbu yako.
Kuna michezo mingi ambayo inanifanya nikumbuke. Lakini kuna mchezo mmoja ambao ulinifanya kidogo nipate jina ambao ulikuwa anacheza Simba na Yanga.
Ya kipenseli ile.
Nilifanikiwa kufunga goli kwa
Long range moja ukamtafuta aishi mbali.
huo mchezo ndio ulinipa jina na nikajulikana sana na watu wengi. Kwa hiyo ni moja ya kumbukumbu ya mchezo ambao siwezi kuja kusahau.
Unatamani siku moja kucheza kwenye level ile tena?
Natamani kwa sababu umri bado unaruhusu, na kila ndoto za mchezaji sio kuishia kwenye vilabu vidogo. Kila mchezaji ana ndoto ya kucheza timu kubwa, Simba, Yanga, Azam, na zaidi ya hapo kwenda nje. Kwa hiyo ni ndoto ya kila mchezaji. Kwa hiyo mimi niko hapa kupambania ndoto zangu, kwa sababu nilivyokuwa Yanga sijaonyesha kiwango changu kwa kiasi hicho, kwa sababu nilicheza nusu msimu, kama sikumaliza tu msimu. Nilikaa miaka mitatu, lakini nilicheza nusu msimu, nikapata injury ambayo inifanya nikakaa miaka miwili nje. Kwa hiyo sikufanikiwa kuonyesha kipaji changu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu nilikaa nje muda mrefu kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo ndoto zangu bado zipo za kupambana ili niweze kufika tena kule nilipokuwa mwanzo.
Sawa. Hivi umeshawahi kuhadithia watu kuhusu mchezo ule? Yaani kwenye ile moment ilikuwaje? Umeshawahi kusimulia mahali?
Hapana, kwa sababu vile vitu vinatokea tu uwanjani.
Mimi nisimulie hapa sasa ilikuwaje?
Yaani mwenyewe sikutarajia kile kitu, ni kitu ambacho kinatokea tu uwanjani kwamba muda huu nitakiwa nifanye maamuzi kama mchezaji. Kuna moment ambayo inaweza ikatokea mchezaji unafanya, yani wewe mwenyewe utarajii, kwa hiyo inatokea. Kwa hiyo pale yani sikutarajia mwenyewe nilikuta napiga, mwisho wa siku ikafika ikawa goli.
Ile mechi ilikuwa 2-2. Yanga mlikuwa mnaongozwa.
Ndio
Wakati ambapo Mzamiru anatan, wewe ndo kaiba mali pale, ukapitia mali.
nikapitia.
Goli ulikuwa unaliona, ulikusudia kufunga?
Kukusudia kufunga nilikusudia kwa sababu gani? Nilivyonyang'anya mpira, nilivyotani nao, nilivyocheki mabeki wa timu pinzani wako mbali na walikuwa nyuma mpira walikuwa wengi sana. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani mimi kwenda kwa pita wote. Kwa hiyo ikabidi tu nitumie akili yangu mwenyewe kwamba hapa nitakiwa nipige tu, lolote itatokea. Ndio hivyo mpira ukafika.
Kipenseli kajaa.
Kipensi ikajaa ndani. Naam.
Bana, ni wakati tunapata majirani nilitaja story kwamba ulikaa muda mrefu nje mpaka ukachukiaga, na stories zilikuwa zinasemekana ulitamani kuacha mpira kwa sababu ulikaa sana nje muda mrefu. Ni kweli? Na ilikuwaje mpaka kufikia hatua ya kukata tamaa?
Kwenye mpira bwana, kila mtu anakuwa na ndoto zake. Kwa hiyo inavyotokea kile ambacho nakipambania kinakuwa kiendi, mtu waga anavunjika moyo. Hiyo situation ilinitokea kwa sababu nilikaa nje kama mwaka mmoja, nilikuwa bado sijawa sawa. Uongozi ndio ukanipambania ukanipeleka South. Bado nilivyotoka South kidogo mambo yalikuwa hayako sawa, lakini nikaendelea kuvuta subira. Lakini wakati naendelea kuvuta subira nikaona bado hali yangu sio nzuri. Nilipelekea kukata tamaa, lakini kutokana na watu ambao wamenizunguka walikuwa wananishauri usikate tamaa, inawezekana kupona. Mimi mwenyewe nikajipa moyo, nikaendelea na mazoezi. Pia nimshukuru kocha Mayanga, ni kocha ambaye amenipambania sana, amenipa morali mimi kurudi katika kucheza mpira, kwa sababu nilivyotoka Yanga pale nimaliza mkataba, yeye ndo alinitafuta nikaenda pale Mtibwa. Ni mchezaji ambaye nilikuwa nishajikatia tamaa, lakini kocha alinipushi kwamba inawezekana.
ukarudi kwenye kiwango chako. Na mimi nilimsikiliza kila siku akawa ananipushi, hatimaye mpaka sasa hivi na uwezo hata kupiga pasi, kukimbia ni kitu ambacho nilikuwa sikitegemei, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa hivi naweza kufanya chochote kile nilichokuwa nakifanya mwanzo.
Uko vizuri sasa hivi kabisa.
Sasa hivi niko vizuri kabisa.
Fiti kabisa.
Fiti kabisa, kama chuma, kama mwanzo vile.
Kama chuma. Sasa nataka kidogo kidogo unipe experience yako ya huku Kigoma. Kigoma ni mkoa ambao uko mbali sana na mikoa mingi Tanzania. Yaani Kigoma ni mbali. Ukitokea Dar es Salaam kuja Kigoma kuna kilomita kama 1000 hivi 200. Ukienda mkoa karibu hapo nafikiri kama ni Bukoba, Tabora,
Hapa Bukoba, Tabora, Singida.
Singida na mikoa ya karibu. Lakini nje ya mikoa hiyo kuna timu za ligi kuu Dar es Salaam, kuna timu za ligi kuu Mbeya, ambapo huwa mnakwenda kucheza huko. Hivi ile experience ya kusafiri kutoka hapa kwenda Tanga, kwenda Dar, kwenda wapi, hivi inakuwaje?
Kwa upande wangu mimi, kwa timu yangu Mashujaa, kikweli ni timu ambayo imenyoka. Mwanzo tulikuwa tunahangaika kabla hatujapata usafiri, lakini uongozi ulisimama vizuri ukatutafutia usafiri. Nashukuru hilo. Yaani ni tuna enjoy kwa kweli, kwa sababu basi ndani lina kila kitu, ni tofauti na timu nyingi ambazo tunaziona. Kwa hiyo kwetu sisi safari inakuwa sio ndefu, ingawa inakuwa ngumu kidogo, lakini yote inatokana kutokana na usafiri gani unatumia.
Natumia.
Lakini sisi kwetu kiukweli tunafurahia kwa sababu ni usafiri mzuri ambao ndani mna kila kitu. Kwa hiyo mchezaji anakuwa ana enjoy, safari inakuwa kwake fupi, tofauti na ukiwa kwenye, kuna baadhi ya timu ambazo unaweza ukasafiri da mwenyewe unakuwa unapata shida kidogo, lakini nashukuru.
Kama timu gani?
Siwezi kuzitaja, mimi sifanyi hip hop.
Ufanye nini?
Sifanyi hip hop. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ufanye hip hop.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, uongozi wa Mashujaa uko vizuri kwenye upande wa kusafiri.
No. Sawa, tumalize na hili Balama. Nataka unitajie kiungo ambaye kwa sasa hivi ligi kuu unamuona performance yake ni nzuri sana. Na eneo ambalo wewe unacheza ukimtizama unaona huyu ni mtu ambaye labda anafanya kuliko mimi au ana uwezo kuliko wachezaji wengi ambao wanacheza eneo la
Kwangu mimi mchezaji ambaye naona bora kabisa katika nafasi ya midfield ni Max Nzengeli.
Nzengeli.
Ni mchezaji ambaye ananivutia sana, napenda kumtazama. Ni kweli nachofurahia performance yake haishuki. Zaidi zaidi anazidi ku maintain, yani performance yake haishuki. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye namfuatilia na kila anapomuona anacheza mimi kwangu nafurahia, kwa sababu ni mchezaji ambaye anakupa kitu ambacho utarajii na anacheza position nyingi na anakava maeneo mengi. Kwa hiyo kiukweli ni mchezaji ambaye napenda kumwangalia hivyo. Kwa hiyo ni Max Nzengeli kwangu mchezaji ambaye ananivutia sana.
Sawa sawa, mpia. Baba, mimi nikushukuru sana Mapinduzi.
Asante sana.
Wahi kwenye basi mwanangu.
Poa poa fresh.